Habari za wakati huu. Leo tuko na mgonjwa wetu ambaye alikuja kufanya check up ya meno. Amefanya check up ya meno, tukamshauri kusafisha meno, kitaalam tunaita scaling and root planing, lakini kutokana na aina ya meno yake yalivyo, tukamshauri tufanye deep cleaning. Kwa hiyo hatua ya kwanza, baada ya hapo tutaweka ganzi ambayo hatutachoma sindano, tutawekea ganzi ya kupulizia kwa sababu tutafanya a very deep cleaning kutokana na aina ya meno yake yalivyo. Then tutaendelea baada ya kufanya ganzi, nafikiri tutaendelea kusafisha. Kama unavyoona, meno alikuwa na shida, hajasafishwa kwa muda mrefu, lakini sisi tunakushauri wewe unafanya at least mara mbili kwa mwaka, na najua kuna watu hawajafanya kwa miaka na miaka. Kwa hiyo hii procedure huwa tunashauri mtu afanye kila baada ya miezi 6 at least. Kama ratiba yako itakuwa ni ngumu sana, walau ufanye mara moja kwa mwaka. Kuna uchafu mwingine ambao hautoki kawaida kwa mswaki, ukishakuwa umegandamana hapo kwenye meno, ukatengeneza haya matabaka ambayo yanakuwa ni magumu, kutoka kwake ni mpaka kusafishwa na vifaa ambavyo vinapatikana hospitalini. Kwa hiyo tunaifanya hii kazi kama mnavyoona, tunaendelea nayo haichukui muda mrefu sana, ni ndani ya dakika 45 tunakuwa tumeshamaliza. Baada ya hapo tunakuwa uko salama. Unavyoona tumeshaanza, tumeifanya, tumeimaliza sasa na mteja wetu uko vizuri, japokuwa imekuwa ni ngumu kidogo kutokana na aina ya chafu iliyokuwa umestick kidogo, lakini ameweza kuvumilia na ameifanya na ameimaliza salama. Ni procedure ambayo haina changamoto yoyote, haihitaji kuchomana sindano, haina maumivu makali kiasi hicho, wala haina changamoto yoyote. Ni mtu yoyote anaweza akaifanya. Kwa hiyo jaribu kutembelea kliniki yetu, inapatikana Kingalu, fanya check up, then sisi tutakushauri ni nini na nini kufanya. Kuna magonjwa mengine yapo kwenye meno hayana maumivu, hayakuamshi kuletea maumivu, lakini yanakuwa yanaendelea kula nyama ya fizi taratibu taratibu. Kuna muda utakaa unapiga mswaki, unaona damu zinatoka kwenye fizi, fizi zinavimba. Sasa hiyo inakuwa inasababishwa na magonjwa ya fizi ambayo yenyewe yanaanza kula meno taratibu, hayaathiri mara moja. Yakishafika stage ambayo imekuwa ni ngumu zaidi, wataanza kusababisha meno yanaanza kulegea yenyewe, damu zinakuwa zinatoka, hata ukibrush na meno hai brush bado unakuwa unaendelea kupata ile harufu mbaya mdomoni, unakuwa unaona meno hayasafishiki kabisa, unapata roughness kwenye meno. Kwa hiyo kufanya hizi procedure, kufanya check up inakupelekea wewe ugundue magonjwa ambayo yapo kwenye kinywa na meno ambayo hayana dalili zile kama ambavyo mtu anakuwa anazipata za maumivu ya jino. Kwa hiyo tutembelee Kingalu, tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukafanya appointment na sisi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunapatikana. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana.